Je, unafahamu kwa siku binadamu huzalisha mate lita 1 au wakati mwingine zaidi ya lita 1? Haya mate humsaidia binadamu kuweza kuongea, wakati mwingine kulainisha chakula. Kwenye mate utakuta kuna kimeng'enya kinachojulikana kwa jina la salivary amylase ambacho kinamsaidia kumeng'enya chakula cha wanga na vitu vingine. Hao walikuwa ni wadhamini, tuachane nao. Tuendelee na kipindi chetu. Kama kawaida nimekuwa na wewe siku nyingi. Mtozi wako si mwingine ni Thomas Makeja Nyenzeku. Leo ningependa nikuangazie katika mbinu 100 za kufanikiwa katika ujasiriamali. Ni mwendelezo wa kipindi kilichopita. Hili tumeshaliangalia, tumeshaangalia mbinu 10. Leo tunaendelea na mbinu ya 11 miongoni mwa mbinu 100 za kufanikiwa katika ujasiriamali. Kwa nini watu wamekuwa wakitapatapa? Anaanzisha hiki, baada ya muda anaachana nacho, anahamia kitu kingine, baada ya muda anaachana nacho. Utakuta kwa mwaka amefanya biashara zaidi ya 5. Kwa nini hawa watu hawafanikiwi katika ujasiriamali? Wakati mwingine mafanikio ni prosesi, tunasema ni hatua, au wengine wanaweza kusema ni hatua, ni kama hatua fulani hivi. Lazima kuna vitu ambavyo inatakiwa kuvifanya ili uweze kufanikiwa. Cha kwanza kabisa, watu wengine wanashindwa kufanikiwa katika ujasiriamali wao si kwa sababu Mungu hapendi wafanikiwe, ila ni kwa sababu ya kutokuwa nadhifu. Unadhifu ni kitu muhimu kabisa katika kumvutia mteja. Naweza kuchukulia mfano kwa upande wa madereva bodaboda. Usipokuwa nadhifu, maana yake hautavutia wateja wengi kuja kwako. Hakuna mteja ambaye anapenda mtu ambaye sio nadhifu. Kila mtu anapenda mtu ambaye ni nadhifu. Hata katika kuchagua mke, kuchagua mme, watu wanaangalia kitu kama hicho, wanapenda unadhifu wa watu. Kwa hiyo wewe unapokuwa mjasiriamali lakini unakuwa sio nadhifu, hiyo inaweza kukufanya ukapoteza fursa, ukapoteza wateja. Ni kwa sababu tu ya kutokuwa nadhifu. Unadhifu unavutia watu, na watu wakivutiwa kuja kwako ndo wamekuunganisha na fursa, ndo watakusaidia kuinuka kiuchumi. Ni kwa sababu tu ya unadhifu wako umewavutia watu. Hilo ni jambo la 11. Jambo la 12, usiwavumilie wafanyakazi wazembe au wezi. Kuna mwingine unakuta ana wafanyakazi kwenye biashara yake ambao ni wazembe, aidha wa kuwahi kazini au wakati mwingine ni wezi, halafu anaendelea kuishi nao. Hawa watu watakurudisha nyuma. Wafanyakazi ni nguzo muhimu katika kukusaidia wewe uweze kufanikiwa. Unapowavumilia wafanyakazi ambao ni wazembe na wezi, maana yake unajijengea kaburi. Baada ya muda utajikuta umedondokea kwenye kaburi na hautashindwa kunyanyuka tena, na ndoto yako itakuwa imeishia hapo. Lakini kingine cha 13 ni kuwa mwaminifu kwa wateja. Wale watu walio waaminifu ndo watu wamekuwa wakiwavutia wateja wengi sana katika biashara zao. Lakini watu ambao wamekuwa sio waaminifu ni watu ambao mara nyingi wateja wamekuwa wakiwategea mgongo, na wakati mwingine kupita mbele ya biashara zao bila hata kuangalia dukani kwao, au wakati mwingine kwenye biashara wanazozifanya. Ni kwa sababu hawa watu wamekuwa sio waaminifu kwa wateja. Mteja anaweza kuja kwenye biashara yako, wakati mwingine akasahau kitu. Wewe kama mjasiriamali unao wajibu mkubwa wa kumkumbusha yule mteja, umesahau simu yako, umesahau chenji, unamrudishia. Au wakati mwingine kama una mawasiliano yake, una uwezo wa kumpigia na ukaonyesha uaminifu wako kwake, kwa sababu tunasema mteja ni mfalme. Lakini kingine cha 14, mojawapo ya mbinu ambazo zinaweza kuwafanya wajasiriamali kufanikiwa ni kumtegemea Mungu kwa kila jambo. Mungu ndo kila kitu, asikudanganye mtu kwamba kuna kalumanjanja au wakati mwingine kuna sangatiti anaweza kukusaidia biashara yako ikawa nzuri, ukainuka kiuchumi. Hakuna kitu kama hicho. Unatakiwa umtegemee Mungu. Hata hao wanaokudanganya na wao wanamtegemea Mungu. Wale wanaomtegemea Mungu ni watu ambao kwanza wana sifa ya kujiamini. Haijalishi tukio gani limetokea katika biashara yake au haijalishi anapita changamoto gani, yeye ataamini ni Mungu ana lake jambo. Ni Mungu anampitisha kwenye changamoto ili ajifunze, ili aweze kufanya vizuri zaidi na zaidi. Lakini jambo la 15, Mjasiriamali ni lazima aandike mipango yake kwenye karatasi na wala sio kwenye maneno. Mtu asiye na tabia ya kuandika mipango yake kwenye karatasi ni mtu ambaye anasumbuliwa sana na tatizo la kukata tamaa au wakati mwingine kugairisha mambo. Watu walio na tabia ya kuandika vitu vyao au mipango yao wanaandika kwenye karatasi, wakati mwingine wanabandika kwenye chumba chao, wakati mwingine karibu na kitanda, wakati akiwa amelala na uwezo wa kuangalia mipango yake ya kesho na akakumbuka. Hiyo itamsaidia atakapoamka asubuhi aweze kufanya yale ambayo alikuwa ameandika, na kila anapofanya jambo analiwekea tiki. Kwa hiyo watu wasio na tabia ya kuandika mambo yao ni watu ambao wamekuwa wakisumbuliwa sana na tatizo la kughairisha mambo. Unajiwekea mipango mingi, lakini unashangaa haufikii hatima ya hiyo mipango uliyokuwa umejiwekea. Ni kwa sababu haukuweka kwenye maandishi. Lakini jambo la 16, usiige kufanya biashara bila kufanya utafiti. Wapo watu wenye tabia ya kuiga kufanya biashara. Ameona rafiki yake ameanzisha biashara fulani, mambo yanaenda vizuri, anakuwa kiuchumi, na yeye kwa sababu ameona tu kwa rafiki yake, na yeye anaanza kutamani kuanzisha ile biashara. Jambo hilo nalo sio zuri. Inatakiwa uanze kufanya utafiti kwanza wa biashara anayofanya mwenzako. Usije ukaiga kufanya kile anachokifanya mwenzako. Lazima na wewe uwe na biashara yako, au hata kama unafanya biashara ile ile, lakini usiige kile anachokifanya mwenzako, kwa sababu kila mtu ana vipawa tofauti tofauti. Lakini jambo la 17, waheshimu wanaokukosoa. Katika biashara utakutana na watu wa aina mbalimbali. Wapo watakusifia unafanya vizuri, wapo watakukosoa kwa mambo unayoyafanya. Mara nyingi tunaambiwa uwasikilize zaidi na zaidi wale wanaokukosoa, kwa sababu wale ndio watakufanya uvumbue vitu vingi zaidi na zaidi. Lakini ukiwasikiliza sana wale wanaokushabikia au wale wanaokusifia, hawatakuongezea chochote, wataishia kukusifia. Lakini wale wanaokukosoa watakwambia kwa nini wanakukosoa. Tumia haya mapungufu uweze kujiimarisha zaidi na zaidi katika kazi unazozifanya. Lakini jambo la 18 ni kufikiria namna ya kujitofautisha na washindani wako. Hakuna kitu ambacho kinafanywa na watu zaidi ya mmoja kisiwe na ushindani. Ni lazima utakuta kuna ushindani. Ili uweze kufanikiwa kwenye jambo hilo linalofanywa na watu zaidi ya mmoja, ni lazima ujue namna ya kujitofautisha na wenzako. Utakuta mnauza wote nyanya, au wote mnauza mboga za majani, au wote mna duka la vifaa vya ujenzi. Utakuta wote wana duka la vifaa vya pikipiki, lakini yule anayefanya vizuri zaidi ni yule ambaye ameweza kujitofautisha na wenzake. Lakini jambo la 10 ni kuwa na mawasiliano ya mara kwa mara na wateja wako. Mawasiliano hujenga urafiki. Unapokuwa rafiki na mteja, yule mteja hatakusahau. Mara nyingi atapenda kuja kwako, kila anapokuwa na shida ya bidhaa atakutembelea wewe. Kwa hiyo, kama hauna tabia ya kufanya mawasiliano na wateja wako, maana yake utakuwa unapoteza fursa nyingi. Wateja wanapenda kuwatembelea mara nyingi marafiki zao, na ili utengeneze urafiki ni lazima ucommunicate, au wakati mwingine ni lazima uwasiliane. Unapowasiliana unajenga urafiki au unadumisha urafiki. Urafiki unapodumu unamvutia mteja akutembelee kwako mara kwa mara, na wakati mwingine akuconnect na fursa. Lakini bila mawasiliano na hao wateja hawatakuconnect na fursa. Mtozi wako kwa leo si mwingine ni Thomas Makeja Nyenzeku. Ningependa tuishie hapo kwa leo. Kipindi kijacho tutaendelea kama kawaida. Asante.